Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yetu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Uko nami mtumishi Petro Lembalai, na siku hii ya leo tena nikukaribishe, na Mungu ametupa somo zuri lenye kichwa kinachosema mambo matano ya kukumbuka ukiwa kwenye wakati mgumu ili uvuke kwa ushindi. Mambo matano ya kukumbuka ukiwa kwenye wakati mgumu ili uvuke kwa ushindi. Mpendwa katika Bwana, yapo mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea kwenye maisha yakamfanya mtu akawa kwenye wakati mgumu, na yawezekana sasa hivi unaponifuatilia mahali popote unapita kwenye wakati mgumu. Yawezekana unapita wakati mgumu kwenye uchumi, yawezekana unapitia wakati mgumu kwenye ndoa, yawezekana unapitia wakati mgumu kwenye mahusiano, yawezekana unapitia wakati mgumu kwenye masuala ya kifamilia, yawezekana unapitia wakati mgumu kwenye maisha, unatengwa, unapigwa vita kazini, kuna mambo yako unajaribu kuyafanya hayaendi. Yawezekana kila ukianzisha kitu kinaharibika, kila ukifanya jambo linaharibika, mambo hayaendi kama ulivyokuwa unakusudia, na umejikuta huko kwenye wakati mgumu na huoni kama kuna namna ya kuvuka au kuna namna ya kuendelea mbele. Kuna mambo matano ambayo leo natamani kusema nawe, ambayo haya mambo matano unapoyakumbuka yatakusaidia kuvuka kwenye wakati mgumu kwa ushindi, kwa neema ya Mungu. Jambo la kwanza, kumbuka magumu unayoyapitia yataisha, hayatadumu milele. Kumbuka magumu unayoyapitia yataisha, hayatadumu milele. Magumu yote unayoyaona, mpendwa mtazamaji wangu, ambao unapitia mahali popote unapopitia, changamoto yoyote unayopitia, majaribu yoyote unayopitia, ambayo unaona yanakupa wakati mgumu hadi huoni namna ya kuvuka, huoni njia, huoni mbele, unaona kama mbele ni giza. Ni swala la muda tu, ni swala la muda tu, hayatadumu milele. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1, kila jambo na wakati wake. Na ukiendelea kusoma vizuri utagundua Biblia inasema kwamba kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia, wakati wa kuhuzunika na wakati wa kuwa na amani. Kwa kuna majira tofauti tofauti. Kwa hiyo hata wakati mgumu unaopitia ni swala la muda tu, hautadumu hata milele kwenye hayo magumu. Hayo magumu unayoyapitia hayatakaa siku zote za maisha yako, ni swala la muda tu, yataisha. Kumbuka, hata usiku uwe mrefu kiasi gani, bado kutakucha na mwanga na nuru itakuja tena. Kwa hiyo hata kama kuna mahali unapitia unaona kama ni giza, hilo giza litaisha, nuru itakuja tena. Kumbuka mpendwa katika Bwana, usije ukasahau, usije ukasahau, usije ukasahau, magumu unayoyapitia hayatadumu milele, yataisha. Ni swala la muda tu, ni swala la muda tu. Maadamu hayaondoi uhai wako, vumilia, vumilia, endelea kumwomba Mungu, endelea kupambana. Utatoka kwenye hayo magumu na utakuja usimulie, utakuwa na ushuhuda, utasimulia. Jambo la pili la kukumbuka, kumbuka Mungu hajakusahau. Kumbuka Mungu hajakusahau. Kumbuka Mungu hajakusahau. Watu wengi mara nyingi wanapopita kwenye wakati mgumu na wanapopitia magumu na wanapopita kwenye mapito mazito, mara nyingi huwa wanaona kama Mungu amewasahau. Mara nyingi wanaona kama Mungu amewaacha wao. Mara nyingi wanaona kama mbona kama sisi Mungu hatuangalii. Nataka nikuambie leo, pamoja na magumu ulio nayo, Mungu hajakusahau. Pamoja na mapito mazito unayoyapitia, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye familia, iwe ni mahali popote, Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Mungu anakumbuka. Mungu anakukumbuka. Mungu anafahamu magumu unayoyapitia. Mungu anajua mazito unayoyapitia na atakuvusha, atakuvusha mpendwa, atakuvusha. Kitabu cha Isaya sura ya 49 mstari wa 14 na 15, Biblia inazungumza juu ya habari ya Mungu kutokumsahau mtu, kwa sababu Biblia inasema mwanamke aweza kumsahau mwana wa tumbo lake, na ikahitimisha ya kwamba mwanamke anaweza akamsahau, lakini Mungu hatakusahau wewe. Mungu hatakusahau wewe. Nataka nikuambie, Mungu hatakusahau na Mungu hajakusahau. Kwa hiyo haijalishi unapitia magumu gani, haijalishi unapitia mazito gani, Mungu hajakusahau, utavuka tu. Jambo la tatu la kukumbuka, kumbuka Mungu amewahi kukuvusha kwenye magumu, hivyo hata kwenye hilo atakuvusha. Kumbuka Mungu amewahi kukuvusha kwenye magumu, hivyo hata katika hilo atakuvusha. Pendwa katika Bwana, mara nyingi kinachotusababisha tushindwe kuvuka kwa ushindi kwenye magumu ambayo tunayapitia ni kwa sababu huwa tunasahau kwamba Mungu amewahi kutuvusha kwenye magumu mengine. Hayo magumu unayoyapitia sasa hivi sio ya kwanza wewe kuyapitia, sio kwamba ndio mara ya kwanza wewe kupitia magumu. Umeshapitia magumu kwa namna nyingine, umeshapitia magumu kwenye eneo lingine. Kwa hiyo kama umewahi kupitia magumu na Mungu akakuvusha, kumbuka kwamba Mungu amewahi kukuvusha. Kwa hiyo hata kwenye hili unalolipitia sasa, Mungu atakuvusha. Mungu atakuvusha. Ukisoma kwenye Zaburi ya 106 mstari wa 13, Biblia inasema wana wa Israeli waliyasahau matendo makuu ambayo Mungu amewatendea kwa haraka. Na kwa sababu waliyasahau matendo makuu ambayo Mungu aliwatendea kwa haraka, hawakulingojea shauri lake, wakakata tamaa. Kwa hiyo nataka nikuambie mpendwa, kumbuka tu kwamba Mungu amewahi kunivusha. Kumbuka matendo makuu ambayo Mungu amewahi kutendea kwenye maisha yako, ambayo ni kinyume kabisa na magumu uliokuwa unayapitia. Ukishakumbuka hivyo, utapata uhakika wa kukuvusha, maana lazima Mungu amewahi kukuvusha kwenye magumu zaidi hata ya hayo unayoyapitia, au yawezekana ni kwenye magumu japokuwa hayalingani na hayo unayoyapitia, lakini Mungu atakuvusha. Mungu atakuvusha. Maadamu amekuvusha kwenye mengi ya nyuma, hata kwenye hilo hapo atakuvusha. Jambo la nne, kumbuka magumu hayo yanakuimarisha kwa ajili ya msimu mpya na wa baraka ulioko mbele yako. Kumbuka magumu hayo yanakuimarisha kwa ajili ya msimu mpya na wa baraka ulioko mbele yako. Mara nyingi tunasahau kila wakati mgumu ambao unaopitia unauona ni mgumu, lakini ndani yake umeficha baraka. Kila magumu, kila gumu unalolipitia, kila gumu unaloliona kwenye maisha yako, ndani yake limebeba baraka, ndani yake limebeba tunu, ndani yake limebeba neema ya msimu mpya. Kwa hiyo unapoona unapitia kwenye wakati mgumu, fahamu kabisa kwamba imani yako inaimarishwa, ili imani yako itakapoimarika uwe tayari kwa ajili ya msimu mpya ulioko mbele yako, uwe tayari kwa ajili ya msimu mpya ambao Mungu ameuandaa mbele yako. Kwa hiyo nataka nikuambie mpendwa katika Bwana, haijalishi unapita kwenye magumu gani, usikate tamaa, usikate tamaa. Unaimarishwa kwa ajili ya msimu mpya ulioko mbele yako, unaimarishwa kwa ajili ya msimu mpya aliyouandaa Mungu mbele yako. Na kama unaimarishwa, usichukie kinachokuimarisha. Kubali kuimarika, kubali kuimarika, usikate tamaa, usikate tamaa, endelea mbele kwa imani. Hayo magumu yataisha na utaingia msimu mpya uliobeba baraka kubwa, na Mungu atakurudishia tena heshima yako, na Mungu ataiondoa hiyo aibu. Hiyo aibu haitaendelea kuwepo, haitaendelea kukaa. Aibu yoyote unayoiona ni ya muda tu, ni ya kitambo tu. Mungu atakurejeshea heshima ambayo ameiandaa kwa ajili yako. Jambo la tano la mwisho, kumbuka kila gumu unalolipitia limebeba mafunzo ndani yake. Kila magumu unayopitia limebeba mafunzo ndani yake. Mpendwa katika Bwana, chochote kigumu unachokipitia, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kazini, iwe ni mahali popote, magumu yoyote unayoyapitia yamebeba mafunzo ndani yake, yamebeba mafunzo ndani yake.
Kikubwa kinachohitajika ni wewe kuwa na utulivu unapopita kwenye magumu, ili upate yale mafunzo au upate mafundisho ambayo yamebebwa na magumu yako. Unaweza ukawa umepitia magumu kwenye biashara, ukawa umejifunza kwamba nilikosea jambo fulani, ndio maana nilipita kwenye ule wakati mgumu. Kwa hiyo wakati mwingine hautakosea tena, utafanya kwa ubora zaidi, utafanya kwa uzuri zaidi. Kwa kila gumu unalolipitia limebeba mafunzo ndani yake, limebeba mafundisho ndani yake. Kwa kuwa na utulivu ndani yako ili uweze kupata mafunzo au mafundisho yaliyobebwa na wakati mgumu unaopitia. Pendwa katika Bwana, usikate tamaa mpaka mkatisha tamaa akate tamaa kukukatisha tamaa. Endelea mbele, usikubali wakati mgumu wowote ukukatishe tamaa na ukuzuie kuendelea mbele. Kumbuka wewe ni mshindi. Kumbuka Mungu ameweka uwezo ndani yako wa kukuwezesha kushinda wakati mgumu wa aina yoyote ulioko mbele yako. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akutane na haja ya moyo wako. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akutoe kwenye hayo magumu. Ninakuombea katika jina la Yesu, utavuka kwenye hayo magumu, na iwe kwako sasa sawa na imani yako. Mungu akubariki sana. Karibu tena kuendelea kufuatilia mafundisho mengine, na karibu kwa kipindi kijacho. Amen.